Mtazamaji wa PDK Generation, katika utendaji kazi kwenye sekta ya afya na hata katika sekta nyingine, kuna miongozo ambayo inawaongoza wale wanaofanya hizo kazi kuweza kufanya kwa njia ambazo zinatakiwa. Sasa kwenye sekta hii ya afya kuna miongozo ambayo inaongoza utendaji kuanzia kwenye afya ya jamii mpaka kwenye masuala mazima ya matibabu. Sasa sisi kama PDK Generation tutakachokuwa tukikifanya pia ni kuweza kufafanua ile miongozo mbalimbali ambayo imetolewa na mamlaka ambazo zinahusika kusimamia maeneo mbalimbali katika sekta hii ya afya. Kwa hivyo kwa makala hizi zitakazokuwa zinafuata, kuna baadhi tutakuwa tunawachukua wale watu ambao wanafanya kazi kwa kutumia miongozo hii au wanaifahamu kwa undani miongozo hii ambayo iko kwenye sekta ya afya na kuweza kutufafanulia namna ambavyo inatakiwa kutumika. Tutaangalia miongozo ambayo inaanzia upande huu wa afya ya jamii kama nilivyosema, lakini pia tutaangalia upande wa matibabu kwa maana ya kwenye vituo vya afya, zahanati na hospitali. Kuna miongozo mingi kweli kweli ambayo inaanzia iko kwenye kila idara, kuanzia upande wa afya ya mama na mtoto, mama, baba na mtoto. Kuna habari ya mambo ya IPC, mambo ya usafi na kucontrol maambukizi, lakini pia kuna habari ya dawa ama pharmacy. Tutaangalia pia miongozo ambayo imetengenezwa na mamlaka ambayo watumishi wa afya wanaofanya kazi kwenye maeneo hayo wanapaswa kuifuata. Na kwa kuanzia tutaangalia moja ya mwongozo ambao unatumika kwenye hospitali, vituo vya afya pamoja na zahanati. Huu mwongozo unaitwa Medicines and Therapeutics Committee Guideline, ama kwa lugha ya Kiswahili tunaweza tukasema huu ni mwongozo wa tiba na dawa au mwongozo wa matibabu pamoja na dawa. Huu ni mwongozo ambao unakuwa reviewed mara kwa mara na ulitengenezwa ni muda kidogo, lakini ambao uko current unatumika kwa sasa hivi ni wa 2020. 2020. Kwa hiyo tutakachokifanya tutakwenda kuelezea mambo yale ya muhimu ambayo watumishi ambao wako kwenye sekta ya afya wanapaswa kuyafahamu kuhusu huu mwongozo, ambao kiujumla tu naweza kusema kwamba unahusika na kuangalia shughuli zote za matibabu pamoja na dawa kwa ngazi tofauti tofauti. Kwa hiyo kuanzia kwenye zahanati mpaka kwenye ngazi ya taifa, kwa maana ya kitengo ambacho kinahusika na mambo haya ambacho kipo ndani ya Wizara ya Afya. Kwa hivyo tutaupitia mwongozo huu, nitakueleza mambo ya msingi sana yaliyopo kwenye mwongozo huu, kuanzia hizi kamati natakiwa ziwe namna gani, zinakuwa na watu gani na kazi zake ni nini, kwa sababu hizi kamati za tiba na dawa zinatakiwa kufanya kazi kwa kuzingatia mwongozo huu ambao unaitwa Medicines and Therapeutics Committee Guideline. Kwa hiyo kwa wewe ambaye ni mtumishi wa afya, hata kama ni mwanafunzi ambaye bado uko shuleni na unasoma masuala haya ya afya, ni vizuri ukafuatilia makala hizi ili uweze kujua mambo ambayo utakwenda kukutana nayo wakati utakavyoingia kazini. Na kwa wewe ambaye uko kazini labda hujapata knowledge vizuri kuhusu mwongozo huu, utakwenda kuipata kwenye makala ambazo tunazifanya ndani ya PDK Generation. Na baada ya kuangalia mwongozo huu, tutaangalia pia miongozo mingine na tutakuwa tunawaalika wataalam ambao wamebobea ama wamekuwa wakitumia hii miongozo, wanaifahamu zaidi, watakuja kuwa wanazungumza na Watanzania kupitia channel hii ya PDK Generation. Lengo kubwa ni kuweza kuhakikisha tunapunguza lile gepu la uelewa lililopo kati ya wale ambao lililopo kati ya kile ambacho kipo kwenye hii miongozo na kile ambacho kinatokea actually kwenye ground na uelewa wa wataalamu ambao ndio wanafanya kazi kwa kuzingatia hii miongozo katika vituo vyao vya kazi. Kwa hiyo ni makala ambazo ni muhimu kweli kweli, hasa kwa wataalamu wa afya. Kwa hiyo tutaanza tu na hiyo Medicine and Therapeutics Committee guideline ambayo takwimu zinaonyesha kwa maeneo mengi zimekuwa dormant, lakini kwa sasa hivi serikali imeanza ku invest upande huo, zimeanza kuwa active kwa sababu ni muhimu sana. Tutakwenda kuangalia majukumu yake, ndio utagundua kwamba hii kamati ni ya muhimu kweli kweli katika sekta ya afya, hasa upande wa vituo vya afya pamoja na ile ya ngazi ya kitaifa ambayo ndio inasimamia masuala yote ambayo yanaendelea kwenye vituo vya afya, hospitali na zahanati kuhusu dawa pamoja na tiba. Kwa hiyo baada ya hapo tutaangalia mwongozo mwingine, inaweza ikawa standard treatment guideline au tukapata mwongozo upande wa IPC au upande wa afya ya mama, baba na mtoto, tukamtafuta mtaalam atakuja kuzungumza kuhusu mwongozo huo. Hizi nyenzo ni muhimu na ziko nyingi kweli kweli, ziko nyingi sana. Kwa hiyo ili kuweza kurahisisha hizi taarifa kuwafikia wahusika na wao waweze kuelewa vitu vya msingi vilivyopo kwenye miongozo hii, tutakwenda kujaribu kutoa hiyo elimu ndani ya channel hii ya PDK Generation. Kwa hiyo stay tuned, na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye channel hii usisite kufanya hivyo, click subscribe hapo chini lakini bonyeza pia alama ya kengele ili uweze kupata notifications pale ambapo tunaweka makala kwenye channel hii ya PDK Generation. Sasa tutakwenda kuangalia sehemu ya kwanza ya makala hizi kuhusu miongozo mbalimbali, na tutaangalia hii MTC. Nitakufafanulia sehemu ya introduction, alafu baada ya hapo tutaangalia na vipengele vingine katika makala zinazofuata. Fuatana nami.
Oh yes, mwongozo wenyewe ni huu hapa kwa maana ya Medicine and Therapeutics Committee Guideline, na hii ni ya mwaka 2020 kama unavyoona hapo mwezi Desemba 2020. Hii ilitoka baada ya review ya ile ya mwaka 2012, lakini kihistoria kabla ya hapo hizi Medicine and Therapeutics Committees ambazo zinaongozwa na hii guideline zimekuwepo kwenye tangia mwaka 91, wakati ule wa ile sera ya dawa ya taifa, ile National Drug Policy ya mwaka huo, mwaka 91, pamoja na ile master plan ya pharmaceutical sector ya mwaka 92 mpaka 2000 ilitaja kuhusu haya mambo. So tutakachokifanya hapa, tutakwenda kuangalia tu mambo ya msingi kabisa katika hii guideline na tutapitia kila kitu, na kwa siku ya leo tutaangalia tu level moja, kwa sababu huu mwongozo upo kwa ajili ya kuziongoza zile kamati sasa za tiba pamoja na dawa katika ngazi tofauti tofauti, namna ya ufanyaji kazi. Sasa kwa mujibu wa guideline hii, hizi ngazi ziko tatu au hizi kamati zimegawanywa katika ngazi tatu. Kuna kamati ya kitaifa, kuna kamati ya hospitali pamoja na kamati ya vituo vya afya msingi. Kwa maana ya kwa lugha ya Kiingereza tuna National Medicine and Therapeutics Committee, alafu tuna Hospital Medicine and Therapeutics Committee, lakini pia tuna Primary Healthcare Medicine and Therapeutics Committee. Sasa kwa leo tutaongelea tu kuhusu hii national, ila labda kwa ufafanuzi pia kidogo hapo, hii national inakuwa ni ngazi ya kitaifa, NMTC, National Medicine and Therapeutics Committee, na humu ndani kuna maelekezo yake kwamba hii inakuwa ina watu hawa, inafanya kazi hizi na mambo kama hayo. Baada ya hii national ambayo inakuwa ni ngazi ya wizara, sasa kuna nyingine inakuja chini yake ambayo ni ngazi ya hospitali, inaitwa Hospital Medicine and Therapeutics Committee, na hiyo ni kamati ambayo inaundwa kwenye hospitali mbalimbali, na hizi ni hospitali za halmashauri, halmashauri za miji, halmashauri za wilaya, kunakuwa na hizi hospitali wao wana adapt mfumo au maelekezo ambayo yako kwenye HMTC, Hospital Medicine and Therapeutics Committee, inavyotakiwa kuwa kulingana na huu mwongozo. Kwa hiyo kuanzia ngazi ya wilaya, Ngazi ya mkoa kwa maana ya hospitali zile za rufaa za mikoa, ngazi ya hospitali za kanda pamoja na hospitali maalum, lakini pia hospitali za taifa. Zote hizo zina adapt maelekezo ambayo yako kwenye habari ya Hospital Medicine and Therapeutics Committee kwenye mwongozo huu. Halafu level nyingine au ngazi nyingine ni ile ya Primary Health Care Medicine and Therapeutics Committee. Hizi ni kamati ambazo zipo sasa kwenye vituo vya afya pamoja na zahanati kwa mujibu wa huu mwongozo. Kwa hivyo tutakwenda kuangalia tu hii National Medicine and Therapeutics Committee kwa ufupi. Kabla tujaenda mbali sana, kwenye hii page hapa amezungumza tu kwamba hii kamati ndo miongoni mwa vyombo ambavyo ni muhimu sana vinavyoweza kusimamia matumizi sahihi, salama na kwa ufanisi ya dawa katika hospitali ama vituo vya afya ama zahanati. Kwa hiyo ni chombo ambacho ni muhimu sana na kinakuwa kinaundwa na watu wa kada zote ambazo ziko katika eneo husika. Kwa hiyo ni kama mkusanyiko fulani ambao unapata mawazo ya kutoka kila upande. Ndio maana hizi ni muhimu sana hizi Medicine and Therapeutics Committees ambazo zinaongozwa na hii guideline. Sasa napenda tu kukuonesha hii ya National, kwa maana ya National Medicine and Therapeutics Committee. Hii inakuwa iko kwenye ngazi ya wizara na inakuwa na wataalamu wa aina tofauti tofauti wa kutoka pediatric surgery, clinical pharmacology, oncology, dental surgeon, obstetrics and gynecology, obs and gyn kwa kifupi, pathology, clinical, yani kila upande unakuwa na mtu pale, nursing, kuna pharmacy, kuna nini, yani wote wanakuwa kwenye hii kamati ambayo ni national. Hii unaweza ukaona hapa members wa hii kamati ndio kama unavyoona hapa. Kuna wa kwanza ni Chief Medical Officer ama CMO, huyu ni mganga mkuu wa serikali, huyu ndio mwenyekiti wa hii kamati. Halafu kunakuwa na Chief ya Pharmacist, mfamasia mkuu wa serikali, anakuwa ni secretary, kwa maana ya katibu wa hii kamati ni mfamasia mkuu wa serikali kwa ngazi ya taifa. Halafu kuna representative from PORAJ, huyu ni mwakilishi kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI, anakuwa ni memba, na wengine wengi wamezungumzwa hapa, wako wengi kutoka kila ngazi. Hatutaweza kupitia kwa sasa, lakini at least kwa ufupi umeweza kuona hao ndio members, na kuna namna wanavyoteuliwa hapa ambao tutasiwe muhimu sana kwa sasa, maybe wakati mwingine tunaweza tukazungumza hiyo habari. Kuna tenure of office kwamba ukishateuliwa wanakaa kwa muda gani pale kwenye hiyo kamati. Kwa hiyo huu mwongozo umeeleza vitu vyote hivyo. Kuna habari ya mikutano inatakiwa iwe namna gani, na kwa mfano hii ngazi ya kitaifa, maanake mikutano ni at least miwili kwa mwaka, japo inaweza ikaongezeka kulingana na mahitaji. Yes. And then kuna majukumu pamoja na namna ya wanavyotakiwa kulipwa hawa watu walio kwenye ngazi ya taifa. Kuna functions zao, labda kwenye function nitaeleza tu kwenye kwa ufupi tu kwamba kwa mfano kazi yao ya kwanza ni evaluating and improving clinical use of medicine functions. Kuna kazi ambazo zina fall kwenye hii category, hii role namba 1, ambayo ni kutathmini na kuboresha matumizi ya dawa, ambayo ndani ya hii role kuna majukumu mengi yameelezwa hapa, na moja ya majukumu ambayo yanafanywa na hii kamati ya kitaifa ni kwenye kutengeneza ile standard treatment guideline, ndo namba 1. Approval and monitor the use of standard treatment guideline. Wana approve kwa sababu kuna kamati fulani ambayo ndio inakaa, ambayo iko ndani ya hii Medicine and Therapeutics Committee. Kuna secretariat ambayo ndio wanakaa wanaandaa utaratibu mzima wa kutengeneza ile STG, Standard Treatment Guideline. Kwa hiyo hiyo ndio Moja ya majukumu ambayo yako kwenye hii kazi namba 1. Lakini kuna hii ku approve na kumonitor adherence to the National Essential Medicine List, ile orodha ya kitaifa ya dawa muhimu ambazo ni za kitaifa. Hii kamati pia inahusika kwenye kuhakikisha kwamba hizi dawa zinakuwa approved na facilities ama hospitali zinazohusika na hizi dawa zinazingatia hii orodha, hazitoki nje ya hii orodha. Kuna mambo mengine mengi ambayo yameelezwa hapo, hizo ni kwa uchache tu. Tutakuja kuzungumza zaidi kwenye ngazi ya hospitali na vituo vya afya msingi, kwa sababu hapa bado tupo kwenye high level ambayo ni ngazi ya kitaifa kama ulivyoona hapo. Kuna namba 2 ni kudevelop na kumonitor policies and procedure for management and use of medicine and other health commodity. Kwa hawa pia wanahusika kutengeneza sera zote ambazo zinahusika na masuala ya matumizi ya dawa na matibabu, kwa mfano namna ya kudispose dawa na nini, hawa ndio wanahusika. Hayo ni majukumu ya hii National Medicine and Therapeutics Committee. Sasa nimekusomea tu kwa ufupi upate hiyo picha. Hiyo ni ngazi ya kwanza. Kwa hiyo tumebaki na ngazi mbili ambazo hizi tutazungumza katika makala ijayo, na hizi ni Hospital Medicine and Therapeutics Committee HMTC na ile PHMTC ambayo ni Primary Health Care Medicine and Therapeutics Committee, ambazo zote zinatakiwa kuwa there kwenye guideline hii hapa. Mtazamaji wa PDK Generation, wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye channel hii, na kusihi ufanye hivyo, hasa kwa wewe ambaye ni mtaalamu wa afya. Makala hizi zinakuhusu moja kwa moja. Ukishafanya hivyo na ukiwa na swali lolote, tuandikie sehemu hiyo ya comment hapo chini, tutafanyia kazi. Kama kuna ufafanuzi unahitaji au jambo fulani ungependa kutushauri, usisite kufanya hivyo. Kwa hivyo kwa leo nitaishia hapa. Tukutane next time tukizungumza habari ya Hospital Medicine and Therapeutics Committee, namna zinatakiwa kuwa, kazi zake zinatakiwa kuwaje. Na hapo ndo pa muhimu sana kuzingatia. Hapo ndo pa muhimu sana kuzingatia kwa sababu ni miongoni mwa sehemu ambazo ndio watekelezaji wakubwa wa huu mwongozo. Bye bye kwa sasa, tukutane makala ijayo. Pate chai kidogo. Oh yes. See you next time.